Itukuzwe damu ya Kristo! Karibu mpendwa mtazamaji wa Mwangaza Digital, nawe msikilizaji wa Mwangaza FM, tusikilize na tafakari ujumbe Mtakatifu Gaspari, ikiwa leo tarehe 5 ya mwezi wa 8. Kwa namna yoyote, ukiliangalia shirika letu ni kazi ya Mungu. Itafanikiwa na kuendelea kutokana na stahili za damu takatifu. Inanitosha kama wanashirika wenzangu bila kuchoka watajishughulisha siku zote na kutenda mema. Zaidi ya hapo, mengine yote yamo mikononi mwa Mungu. Ujumbe huu wa Mtakatifu Gaspari del Bufalo unaoeleza kuwa mafanikio ya shirika ni kazi ya Mungu na kwamba litaendelea kwa neema na stahili za damu takatifu, unaelekeza moyo wetu kwenye imani thabiti katika Mungu, unyenyekevu wa kibinadamu na wito wa kufanya mema daima, tumaini na bidii katika utumishi wa Mungu. Kwa namna yoyote, ukiliangalia shirika letu ni kazi ya Mungu. Maneno haya Mtakatifu Gaspari del Bufalo yanatufundisha kwamba kazi yoyote ya kweli ya kitume haiwezi kufanikiwa bila kuwa na msingi wake kwa Mungu. Kama maandiko matakatifu yanavyosema, kama Bwana hakujenga nyumba, wajenzi wake hufanya kazi bure. Kama Bwana hakulinda mji, mlinzi huamka bure. Tukirejelea katika Zaburi ya 127 aya ya kwanza. Huu ni wito wa kuacha kiburi cha mafanikio ya binadamu na kukumbatia ukweli kuwa kazi ya Mungu ndiyo huzaa matunda ya kweli. Litafanikiwa na kuendelea kutokana na stahili za damu takatifu. Mtakatifu Gaspari del Bufalo alikuwa na ibada ya pekee kwa damu takatifu ya Yesu, akitambua kuwa ni chanzo cha neema, msamaha na uhai wa kiroho. Kwa njia ya damu hii tunaokolewa, kwa maana katika yeye tuna ukombozi kwa damu yake, msamaha wa dhambi sawasawa na wingi wa neema yake. Tukirejelea katika kitabu cha Waefeso sura ya 1 aya ya 7. Pia ibada hii inatufundisha kuwa mafanikio ya kweli katika maisha ya kiroho na huduma yanategemea sadaka ya Kristo msalabani, si juhudi zetu peke yetu. Inanitosha kama wanashirika wenzangu bila kuchoka watajishughulisha siku zote na kutenda mema. Hapa tunaitwa kutenda mema bila kuchoka, jambo ambalo linarejelea mwito wa Kikristo wa kwa nuru na chumvi ya dunia. Tusichoke kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipolegea. Tukirejelea kitabu cha Wagalatia sura ya 6 aya ya 9, Mtakatifu Gaspari anatambua kuwa jukumu letu ni kuwa waaminifu na bidii hata kama matokeo ni ya Mungu. Tunapojitoa kwa moyo wote, Mungu hutimiza mapenzi yake kupitia sisi. Zaidi ya hapo, mengine yote yamo mikononi mwa Mungu. Kauli hii ya mwisho ni onyesho la unyenyekevu mkuu na imani. Inatufundisha kuwa baada ya kufanya wajibu wetu kwa uaminifu, hatuna budi kuyaachia yote mikononi mwa Mungu. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Tukirejelea katika kitabu cha Mithali sura ya 3 aya ya 5, ni Mungu peke yake ndiye anayejua mwisho tangu na mwanzo, na mapenzi yake ndiyo kamili kwa ajili ya maisha yetu. Pia tafakari hii inatufundisha kuishi maisha ya imani, bidii na kujitoa katika huduma, tukikumbuka kwamba matunda ya kweli hutoka kwa Mungu. Kama Mtakatifu Gaspari del Bufalo alivyoamini, kazi ya Mungu haiwezi kufa, na sisi tunaitwa kushiriki kazi hiyo Kwa moyo mkunjufu na uvumilivu. Tukumbatie damu takatifu ya Kristo kama chanzo cha nguvu yetu ya kiroho na tuendelee kutenda mema huku tukimwachia Mungu hatima ya kila juhudi zetu. Itukuzwe damu ya Kristo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateli EMMANUEL SAMUEL NZYUNA, frateli wa shirika la misionari wa damu takatifu ya Bwana wetu Yesu Kristo.